Mambo vipi mtazamaji wa D1 Choice TV? Karibu katika kuangazia masuala mazima ya teknolojia ambayo unapata nafasi ya kuyafahamu kwa uwanda mpana ambayo yamejiri katika ulimwengu, hasa leo tukiangazia katika mtandao wa kijamii wa WhatsApp. Ni kwamba wakati ambao WhatsApp wakiwa wapo kwenye mchakato wa kufanya mabadiliko ya muonekano wake kwenye simu za Android, ambapo inaarifiwa kwamba katika muonekano mpya rangi nyeupe itatawala zaidi ya rangi ya kijani. Afu neno WhatsApp litakuwa na rangi ya kijani na baa ya juu itakuwa ni nyeupe kama sehemu ya chini. Sehemu ya search, kamera na setting itabaki pale pale, lakini profile photo itakaa pembeni ya sehemu ya kusearch. Lakini mbali na mabadiliko hayo, pia kuna mabadiliko mengine ambayo WhatsApp wanatazamia kuyafanya kwa siku za hapo usoni. Mabadiliko hayo ni kama vile kuweka sehemu mpya ya kutenganisha chats. Sehemu hii itakuwa inampa nafasi mtumiaji kutenganisha chats kuendana na aina ya chats. Yaani WhatsApp watakuwa wameweka urahisi wa kupanga chats kuendana na chats ambazo hujazisoma, yani zile unread. Alafu pia watakupa nafasi ya kupanga chats za watu ambao umehifadhi namba zao kwenye simu, na pia kutakuwa kuna nafasi ya kupanga chats za magrupu. So wakati hayo yote yakitarajiwa kufanyika, jambo kubwa ambalo mpaka hivi sasa limefanyika ni kwamba leo WhatsApp wametoa update mpya katika application yao. Hii ni katika mfululizo wao tu wa kuzidi kujiboresha na kuwa mtandao bora zaidi. Katika update hiyo ya WhatsApp wameweka option ya kuedit. Mwanzo ulikuwa huwezi kuedit, na maanisha kufanyia marekebisho text ambayo umeshaituma au ujumbe ambao umeshautuma, lakini mwisho wa siku baada ya kufanyia mabadiliko ujumbe ule utajiandika edited, kwamba tayari ule ni ujumbe ambao umefanyiwa mabadiliko. Na hapo inakuwa ni rahisi sana kwa sasa kwamba kwa mtu ambaye ametuma teksti au ujumbe wowote ule kimakosa na umemfikia mtu, yeye atakuwa na uwezo wa kuedit. Ukiushikilia ule ujumbe ambao umeutuma, halafu ukaenda kwenye doti tatu ambazo zipo mkono wako wa kulia upande wa juu, ukikliki zitakuja option kadhaa, lakini option mojawapo itakuwa ni option ya kuedit, yani kufanyia marekebisho kwa Kiswahili. Hili linawezekana endapo SMS yako au ujumbe wako utakaokuwa umetuma utakuwa haujazidi dakika 15 tangu ulipoutuma. Na namna ya kufanikisha yote haya wala haina longolongo sana. Jambo ni moja tu, unachopaswa kufanya ni kuupdate WhatsApp yako, haijalishi unatumia aina gani ya simu. Alafu mwisho wa siku utakuwa na uwezo wa kufanya marekebisho haya kwenye teksti yako ambayo utakuwa umeituma au ujumbe wowote. Lakini mwisho wa siku unachopaswa kufahamu ni kwamba utakapoifanyia marekebisho hiyo teksti au ujumbe wowote ule ambao umeutuma, hautofika kama teksti mpya, itafika kama teksti ile ile ya awali. Zaidi ni kwamba ujumbe ule utakuwa unaonyesha kwamba umebeing edited. Unachopaswa kuzingatia ni kwamba katika mabadiliko haya hauwezi ukafanya marekebisho au kuedit picha, video au aina yoyote ya media. Mimi naitwa Martin Michael. Endelea kuenjoy mambo mbalimbali kutoka hapa D1 Choice TV, na baada ya hapo basi fanya kusubscribe pia kushare na wengine, halafu mwisho siku bonyeza alama ya kengele ili vyote ambavyo tutakuwa tukivitoa kwa manufaa yako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa D1 Choice TV vikufikie pindi ambapo vinakuwa vimetoka kwa wakati muafaka. Chao chao.